Ni Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 8 2026. Hii ni M-Media na karibu tupitie habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo. Mimi ni Jacqueline Mkota na nianza na gazeti Tanzania Leo. Samia asisitiza kuandaa vijana atakawapea maarifa ya dunia ili wajenge bara Afrika. Pia uzalendo, wawe viongozi waendeleze jamii za nchi zao. Ni wakati fursa mikopo bilioni 200 elimu juu zikitangazwa. Habari inaenda katika ukurasa wa 3. Jaji Lila atoa tofauti ya tume ya uchunguzi na ya Jaji Chande. Habari inaipata katika ukurasa wa 2. JKCI yafanya upasuaji wa moyo bila kusimamisha moyo. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia Samia mgeni rasmi baraza la Maulid, ukurasa wa 2. Katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, tume ya uchunguzi wa kijinai hadidu hadharani, lakini rais taasisi ya adi wajadili maendeleo. Mloganzila yapandikiza figo 28 yatoa huduma za kisasa, lakini elimu, ujuzi, ubunifu chachu maendeleo. SGR kukomboa biashara, gharama za usafirishaji. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Majira. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tume ya Jaji Lila kumulika mambo matano, lakini Mwigulu agiza bunifu zikuze uchumi. Mufti ataka heshima ya BAKWATA ilindwe. Lakini Samia asema vijana wafundishwe uzalendo. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Habari Leo. Nimalize na gazeti Uhuru katika kurasa za mbele. Rais Samia asisitiza vijana kufunzwa uzalendo na uraia, lakini tume ya Jaji Lila yaanza kazi rasmi. Mwigulu atoa maagizo kwa Profesa Mkenda. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Na sasa ni katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Tanzania Leo. Kante ya kwama arejea Simba, lakini Yanga yazishusha Simba Azam FC. Simba wajitoa sakata la Selemani Mwalimu. Katika gazeti Majira, Yanga yaichapa 4G JKT Tanzania, lakini Msigwa asema AFCON ipo na itafanyika Tanzania. Katika gazeti Habari Leo, Yanga yarejea kileleni kibabe, lakini Simba Queens njia panda, na bodi ya ligi yasifu matumizi ya FVS. Katika gazeti Uhuru, ukweli daima, Yanga yajipigia JKT, lakini Zuchu aweka rekodi YouTube, Simba kuvunja rekodi Afrika. Ibenge asema kiwango Azam bado. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Mtazamaji, na hizi ndizo habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti haya siku hii ya leo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, X, TikTok kwa jina la M-Media. Ulikuwa nami Jacqueline Mkota na nikutakia siku njema.